Naam, Tanzania ilibanduliwa nje katika hatua ya robo fainali na Morocco, huku Waganda wakibanduliwa nje na mabingwa watetezi Senegal katika kipute hicho cha dimba la CHAN, kipute ambacho kinaendelea na kinaendelewa pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania. Tusikie basi mashabiki wa Tanzania wanazungumziaje, maanake wa Tanzania wanapenda soka yao sana lakini na kulikuwa na vijembe vijembe kati ya Kenya na Tanzania. Uzuri wa Kenya na Tanzania wote wakafurushwa katika dimba hili. Tusikie sasa mashabiki wametulia. Kumetulia tuli kama maji ya mtungi. Tusikie kauli za Watanzania, nazungumziaje michuano hii ya dimba la CHAN, mafunzo ambayo wamepokea kama nchi na pia ligi yao, maanake wanaienzi sana ligi yao. Ukizungumza Yanga, Simba, Azam wanazipenda, wanazienzi sana timu hizo. Kwa hivyo nijiunge na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye amekita kambi katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Tueleze mawili matatu kuhusiana na baada ya kubanduliwa sasa, wanaangazia nini mashabiki shakiki wa soka nchini Tanzania?
Naam, shukran zaidi Hasani. Tupo hasa jijini Dar es Salaam na tayari michuano ya dimba la CHAN inaelekea kuisha siku ya Jumanne hapo kesho tutakuwa tunashuhudia nusu fainali ikipigwa. Hata hivyo, wenyeji ambao ni Taifa Stars tayari washadenguliwa katika michuano hii baada ya kupoteza bao 1-0 dhidi ya Atlas Lions ya Morocco. Nitakuwa hii leo nikizungumza na baadhi tu ya mashabiki waweze kunieleza wanahisi vipi kuhusiana na jambo hili, na pia hii leo ni siku kubwa manake klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania, wamezindua jezi ambayo kila shabiki amefika hapa katika makao makuu kupata jezi yake, na pia nitakuwa nawauliza wale mashabiki wanazinunua kwa shilingi ngapi na wale wanaouza siku ya leo hasa inamaanisha vipi. Bwana, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN. Tuanze tu kwa majina, kisha na kuona tayari ushanunua jezi yako. Mambo bwana, yako vipi?
Mtazamaji wa KTN, naitwa Frank Yanga, mwanachama wa klabu ya Kongwe hapa nchini Dar es Salaam Young Africans.
Hii umenunua shilingi ngapi?
Kwa hapa klabuni wanauza shilingi 45,000. Na faida ya kuinunua hii jezi shilingi 45,000 kuna faida zaidi ya tatu. Sisi kule Kenya, Wakenya wengi ni mashemeji zetu. Kwa hiyo muda mwingi tukitaka kwenda kuposa tunaweza kutumia jezi hii kuwaposa Wakenya, kwa sababu Wakenya tuna faida zao nyingi, kwa sababu kwanza ni majirani zetu, pili ni mashemeji zetu. Wakenya karibuni Tanzania, sisi hatuna shida, hakuna matata. Mimi niwaambie tu, hii ndo Dar es Salaam Young Africans, hapa ndo makao makuu ya klabu ya Yanga, na niwahakikishie baada ya AFCON kuisha, maana yake Wakenya walizungumza sana kuhusu timu yao, na sisi tukazungumza sana kuhusu timu yetu, lakini yale mambo yashaisha. Wakenya walivyojitoa kwa sababu ni shemeji zetu, na sisi tukaona haina haja kwa sababu shemeji kajitoa na sisi tukajitoa. Lakini niwaambie kwenye upande wa klabu tutakutana tena, tutakutana na timu za Kenya, mambo mengine yataenda mazuri.
Tuzungumzie timu ya taifa kuondolewa pakubwa. Kuna michuano ambayo imesalia katika dimba hili. Kivyako tu unahisi kwamba mashabiki watajitokeza uwanjani jinsi tulivyokuwa tunatarajia?
Ni kweli, kwa sababu sisi ni watu wa football. Yaani sio timu yetu imeondolewa na sisi ndo tukate moto, hapana. Sisi ni watu wa football, football sehemu iliko na sisi ndo na sisi na sehemu tupo. Of course niwapongeze timu ambazo tayari zishafuzu hatua ya nusu finali, kwa sababu tumeona mbungi imepigwa. Wa Kenya mbungi imepigwa. Timu za Afrika Mashariki zimetolewa, alianza Kenya, akaja Tanzania na Uganda ametoka. Kwa hiyo mpira saa nyingine ni namba. Inabidi sasa wenzetu walivyojipanga na sisi msimu ujao na sisi tujipange, tuhakikishe tunalikomboa ili bara, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumejifundisha. Angalia Morocco wamecheza mpira mzuri, angalia wenzetu wa Madagascar wamecheza mpira mzuri. Of course hata Tanzania kuna wakati na sisi tulikuwa tunazungumza tu Tanzania yetu, kwa sababu ni mara ya kwanza timu yetu kufika robo finali. Yani eneo hili sisi tunaweza tukasema sisi kwetu ni kama finali, kwa sababu tunaiandaa timu yetu katika mashindano makubwa. Tuna uhakika ipo siku Mungu atashuka upande wetu na tutachukua kombe lolote la Afrika. Na inawezekana kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na nguvu tunayo. Kwa sababu gani? Ukiangalia falsafa za Watanzania ni mapambano, tunapambana kuanzia jasho mpaka damu. Kwa hiyo hichi kilichotokea juzi ni sehemu ya kujifundisha, kwa sababu tumeangalia wachezaji wetu kuanzia goalkeeper, backline, Defense ya katikati mpaka washambuliaji, kila mtu alikuwa anatengeneza uimara wake, na viongozi, makocha. Of course sisi sehemu ambayo tumefikia, sisi tunashukuru Mungu kwa sababu hauwezi ukafanya jambo lolote bila kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Yeah.
Shukrani sana bwana, na kwa Wakenya unawaambiaje?
Wakenya ni shemeji zetu, tuwaambie tukikutana, tumekutana national team tumewakosa. Tutakutana kwenye vilabu. Kama vilabu vyenu vitafanya vizuri, tutakutana kwenye mashindano ya kimataifa. Tutajua mbivu na mbichi ni nani. Mimi niwashukuru sana Wakenya, nawashukuru sana KTN. Hii ndio Dar es Salaam, hii ndio klabu kongwe Dar es Salaam hapa Tanzania.
Asante sana. Huyo ni baadhi tu ya mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania na pia klabu ya Yanga. Nizungumze na shabiki mwingine bwana, karibu zaidi kwenye KTN bwana. Tuanze na dimba la CHAN, mshaondolewa. Wewe kivyako bwana, unahisi kwamba kama kanda ya Afrika Mashariki hatuna letu tena?
Hapana, huu ni mchezo, lazima ukubali matokeo yote matatu kwenye mchezo. Kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna sare. Imetokea bahati mbaya tumetolewa kwenye michuano ya CHAN, lakini hii haimaanishi kwamba Afrika Mashariki hatuna timu bora. Tumeonyesha kitu kiwango kizuri sana kwenye michuano hii, hata wageni nchi kama kwa mfano Morocco wameona kwamba tuna kitu tunaweza tukafanya Afrika Mashariki na timu zetu zikazidi kusonga mbele kama hivi. Kenya imepiga hatua, Tanzania tumefika robo finali. It's been a long times kabla hii kitu haijatokea, na sasa tumekuja tena tuturisha tena kwamba sisi tunaweza.
Malumbano ya kisoka na kiurafiki kati ya mataifa mawili yalichangia pakubwa matokeo hayo.
Ile si malumbano, ile ilikuwa ni kama motisha kufanya sisi pia tununue tickets kwa wingi kwenda uwanjani na wenzetu hivyo hivyo. Ile ilikuwa ni nchi jirani, ni nchi rafiki, ni kama familia. Kenya na Tanzania ni familia moja. Kwa hiyo kile kilichotokea pale si uadui, ila ilitokea namna ile, kila nchi kuipa motisha mwenzie kwenda uwanjani kujaza uwanja na kushangilia timu ya taifa.
Hii inaweka mataifa haya katika hali gani wakati hasa tunajiandaa kwa dimba la AFCON 2027, lakini pia nyinyi Tanzania ambao mnaenda kushiriki dimba la AFCON kule Morocco?
Kitu cha kwanza ushirikiano unazidi kujengwa kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeandaa michuano ya CHAN kwa nchi za Afrika Mashariki. Hii kitu ni kwa mara ya kwanza nahisi kufanyika hivi barani Afrika. Naona kwamba kuna ile umoja umeenda kutengenezwa baina ya hizi nchi zetu tatu tulioandaa hili. Pia zaidi imeenda kuboresha na kuona makocha wetu wapi kulikuwa kuna mapungufu kwenye kikosi na kwenda kuyafanyia kazi ili kwenye AFCON huko twende tukafanye vizuri zaidi na zaidi.
Takwimu zinakaa vile kwamba Kenya ni kama kidogo wamewalemea zaidi Tanzania katika mechi za awali. Hii inakaa vipi upande wako shabiki?
Natamani kocha wetu aombe mechi na Kenya alafu tutajua nani zaidi.
Kwamba mnataka mechi iandaliwe wapi?
Yes, nataka mechi na mashemeji zetu. Yes, hata Mkapa au hata Kenya tutaenda tu. Manake wamezidi kuongea sana. Sisi maneno hatuna mengi, sisi uwanjani tunafanya kitu gani?
Lakini wao wanasema kwamba angalau waliingia katika muda wa mazidadi wakapambana, hawakupigwa katika muda wa kawaida.
Kufungwa ni kufungwa tu bro. Haijalishi umefungwa nini, ni kutolewa ni kutolewa. Sisi tumetolewa 1-0, huyo Kenya kaenda zaidi na zaidi, sasa hivi yuko wapi? Wote tumerudi nyumbani. So hii ichukuliwe kama changamoto, kama motisha. Huko mbeleni tuzidi kufanya vizuri na kuboresha zaidi vikosi vyetu vya timu ya taifa kwa wachezaji wa ndani.
Asante sana na kila laheri bwana.
Asante, asante.
Sasa dira ni kwa nusu fainali ambayo itakuwa inaandaliwa katika uga wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, ambapo ni kesho, mechi ambayo itakuwa inamkutanisha Madagascar akipiga dhidi ya Sudan, na humo ndani Wanaafrika hasa Mashariki watakuwa wanaopigia zaidi upato wana Sudan kuweza kufuzu katika fainali. Kwa hivyo tutakuwa hapa kukujuza yote ambayo yatakuwa yanajiri na pia kuangalia iwapo wale mashabiki ambao wamekuwa wakifika uwanjani katika mechi za Taifa Stars watafika hasa kutizama mechi ambayo si ya timu yao ya nyumbani ikicheza. Kwa hivyo kutoka jijini Dar es Salaam narejesha studioni kwake Hassan Juma.
Na bila shaka hakuna yeyote aliye bora kati ya Kenya, Uganda na Tanzania. Wote walibanduliwa katika hatua ya robo fainali, wote wapo nje. Uzuri ni kwamba wote bado ni wenyeji wa pamoja wa dimba hili la CHAN la mwaka 2024. Naam, kabla ya kusikia kauli kutoka kwa mwenzangu Caleb Kibet, tusikie kauli ya kocha wa Uganda, maanake Uganda Cranes walibanduliwa nje na mabingwa washikilizi wa dimba hili Senegal katika hatua sawia na Kenya na Tanzania, pia hao walibanduliwa nje katika hatua ya robo finali. Kocha anasemaje? Je, amejifunza nini kutokana na mtanange huu wa CHAN wa mwaka 2024?
I've got sublime experience in this tournament.